Kwa jina naitwa Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kilifair Promotion Company Limited, waandaji wa onyesho la Karibu Kilifair ambalo linafanyika tarehe 7, 8 na 9 mwezi wa 6 pale viwanja vya magereza jijini Arusha, na tutakuwa na wadau wa utalii wasiopungua 468 ambao ni waonyeshaji, na tutakuwa na international buyers ama wanunuzi zaidi ya 600 kutoka zaidi ya nchi 40. Na kwa siku hizi tatu tunatarajia kuwa na biashara ama kiwango cha biashara kikubwa sana, kwa sababu lengo kubwa ni kukutanisha wadau kutoka sehemu mbalimbali duniani ili kuweza kujua vivutio vyetu hapa Tanzania, kuvitembelea na kuweza kuwa ambassador wazuri kwa ajili ya kuuza vivutio vya Tanzania. Onyesho hili litafunguliwa na Waziri wa Utalii ambaye ndiye mwenye dhamana ya hii industry. Ona utalii unakuwa. Season mwaka huu imefunguka mapema compare na mwaka jana. Kwa hiyo ina maana kwamba uhitaji wa watu au kiu ya watu kutalii ama kwenda kwenye mbuga zetu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wana hoteli mpya ambazo ni nyingi, watu wana biashara ambazo ni mpya, wanataka kuhakikisha kwamba hizi biashara wengi wanazijua. Kwa hiyo lengo la onyesho letu ni kuhakikisha kwamba zile biashara tunazoona ni mpya ama bado zina exist, tunataka tuhakikishe kwamba wale watu wengi wanapata taarifa kuhusu hivyo vitu vipya vilivyoko Tanzania, bei zao mpya, mavivutio mapya yaliyoko Tanzania. Kwa hiyo kiu ni kubwa kwa sababu mambo mapya ni mengi na watu wanazidi kuja Tanzania. Maisha sasa hivi ni Afrika. Ukienda huko nje, onyesho lolote linalokosa Mtanzania kwa exhibit, wanashtuka kwa sababu Afrika, Tanzania ndio inabeba flag sasa ya tourism. Mwaka huu onyesho ni kubwa kuliko la mwaka jana kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia kama tumekuwa na exhibitors ama waonyeshaji zaidi, na vile vile mwamko wa wanunuzi ama buyers ni mkubwa compare na mwaka jana. Lakini isitoshe tumekuwa na standard tofauti na mwaka jana ambayo ni ya juu zaidi na international, kutokana na vitu ambavyo tumeweza kuvinunua ili kuhakikisha kwamba onyesho hili linaonana na standard ya kimataifa. Na la zaidi, mwaka huu tutakuwa na kitu kinaitwa Sounds of Kili ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 6 pale pale uwanjani, ambayo itakuwa ni tamasha la mziki ama mziki utakaoleta watu pamoja, kwa sababu tunaona kwamba siku hizi tatu tuna wageni wengi Arusha ambao wapo hawana burudani ya kutosha. Kwa hiyo tukaona kuliko tuache wakapate burudani sehemu tofauti tofauti ambazo hazina hadhi, tumeamua kuwaandalia kitu kipya ambacho kitawapa burudani siku ya tarehe 8 pale pale uwanjani pamoja na SS. Kwa hiyo tumeungana na wataalamu ambao vile vile wao ni wataalamu wa burudani.
Mimi naitwa Daniel Sambai, mimi ndio General Manager Serena Hotels upande huu wa Northern Circuit. Kwa kweli tumekuwa tuki exhibit kwenye Kili Fair tangu mwanzoni na kabla Imagine, I mean, Karibu Fair kabla Imagine na Kili Fair, na tumeona kwamba every year it keeps getting better and better and better. Kwa hivyo imeenda ikiongezeka na tumepata, to be honest, tumepata wateja wengi kutoka pale, a lot of connections kutokana na imetusaidia sisi kupata kuongeza biashara yetu hapa Tanzania. Kwa hivyo sisi we are very delighted kuwa part of this mwaka huu na we are looking forward to a better Kili Fair than what we had last year. Cha msingi ni kupata wale buyers, wale ambao wanakuja wanunuzi ambao wako better quality, kwa sababu lazima wakija wazuri ndio wanakuja. Sisi kama exhibitors unataka kupata wale quality buyers ambao wanaweza baadaye wakaweza kuleta wageni kwetu. Kwa hivyo ukipata buyers ambao si wazuri, inakuwa kwamba muda wako unaharibika ukiwa pale. Lakini kwa kweli lazima niwapongeze organizers kwa sababu kila mwaka tunaona ikiimprove in terms of quality buyers. So na mwaka huu pia tumeona tayari tumefanyia presentation nzuri, wametuambia kwamba ongezeko la buyers, na sasa hivi ukiona kwamba nchi zimeongezeka from 34 mpaka 40. Kwa hivyo kwa kweli tuko pazuri na sisi we are looking forward kabisa.
Tunamshukuru Mungu, tunashukuru serikali yetu, tunashukuru wateja wetu.
Na mwaka huu tumekuja na package mpya, tuna discount. Kwa hiyo kila atakaye kuja kwetu kwa kipindi hiki cha maonyesho haya tuna discount, tuna punguzo kubwa la bei, na tumeongeza mashine za kudarizi, za printing, za kufanya engraving, na tuna vitu vingi vya hoteli, collaterals zote tutakuwa nazo. Ni product yetu mpya ambayo tunaingiza sokoni mwaka huu. 70% ya wateja wetu wanahusika na wanatokana na utalii, ndio maana ni maonyesho muhimu sana kwetu. Tulikuwa tunaomba serikali yetu kama inaweza kuwapatia waandaaji eneo la kudumu ili waweze kujenga nyumba au vibanda vya kudumu ili kuboresha yale mazingira, kuepuka swala kama mvua inapotokea, vumbi, kuwepo na mazingira salama na mazuri.